Na tunaanza na taarifa ambayo tumeipa kipaumbele ni kwamba marais wapatao 20 ni miongoni mwa wageni waalikwa wanaotarajiwa kuhudhuria hafla ya kuapishwa na kutawazwa kwa Daktari William Samoei Ruto kuwa rais wa tano wa Jamuhuri ya Kenya.
Na mwanakamati wa kamati ya mpito wakiongozwa na katibu katika wizara ya usalama Karanja Kibicho wamedokeza kwamba matayarisho ya siku hiyo ya kihistoria yanatarajiwa kukamilika kufikia kesho jioni.
Na Hassan Mugambi alihudhuria matayarisho hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa siku nyingine tena, uga wa Kasarani ulisheheni shughuli chungu nzima, huku majeshi ya ulinzi yakiingia kupiga randa ujuzi wao wa gwaride litakaloandaliwa kwa heshima ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta siku ya Jumanne. Kamati ya mpito iliyoongozwa katika uga huu na katibu katika wizara ya usalama Karanja Kibicho ikiashiria kuridhishwa kwake na jinsi wanajeshi wamejiandaa kuendesha shughuli hiyo ya kihistoria.
The preparations in as far as the infrastructure is concerned is well on time, and we'll be able to deliver this by latest tomorrow, 6 p.m.
Kibicho amewaalika Wakenya kuwasili katika uga wa Kasarani siku ya Jumanne kuanzia saa 10 asubuhi hadi saa 1, wakati ambapo milango ya uga huu wenye uwezo wa kustiri watu 60,000 itafunguliwa kwa umma.
We are expecting on Tuesday that we shall host here 60,000 Kenyans and 2,500 or thereabout at the dais of the VIPs and the VVIPs.
Jukwaa la watu mashuhuri wakiwemo marais 20 kutoka bara la Afrika tayari limesimama katika uga wa Kasarani, huku watakaohudhuria wakitarajiwa kuwa wengi. Kibicho amewarai viongozi kutumia magari ya usafiri kwa pamoja ili kupunguza idadi ya magari katika maeneo ya kuegesha gari yaliyotengwa.
Our VIPs have been gracious enough to agree that early morning we do common pooling, and therefore we shall be announcing designated areas where these VIPs will be picked so that we use pooling services to make the traffic a little lighter.
Mbali na hayo, pia wachuuzi wadogo wa bidhaa mbalimbali wataruhusiwa na kutengewa maeneo ya kufanyia biashara zao.
Between gate 11 and gate 12, where we shall allow the small traders to come and do their businesses, because 60,000 people here require certain services, and therefore that will be allowed. And we have a committee that has been set up to vet so that we don't also have inappropriate hawking.
Hali ya usalama pia inatarajiwa kuwa shwari siku hiyo, Kibicho akifichua kuwa idadi kubwa ya maafisa walio na sare na wasio na sare zao rasmi watakaoshirikishwa katika shughuli hiyo muhimu.
Indeed, we'll be having in the vicinity of 10,000 police officers around here, ensuring that there is order and ensuring that everyone is safe here in Kasarani and in Nairobi.
Wasanii watakaoporomosha burudani siku hiyo ya Jumanne pia walinoa makali yao, wengi wao wakiwa waimbaji wa nyimbo za Injili. Rais Kenyatta anatarajiwa kumpokeza Rais mteule William Ruto ala za uongozi katika hafla atakayotawazwa rasmi kama amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.